Halo ndugu Baloso, habari ya leo?
Salama, habari yako?
Wema, unazungumza na naibu meya wa manispaa ya Kinondoni.
Karibu naibu meya.
Ya, niko kwenye shule ya Abbas Tarimba tuliokupatia kazi. Leo hakuna mafundi site, changamoto ni nini?
Hela
Hela imefanyaje?
silipwi.
Ulipwi?
Nilishafanya, nimeomba hela. Huu ni mwezi nadhani wa tatu sasa tunaenda, silipwi. Sasa rafiki yangu, salio lilikata, kwa hiyo nikaona ngoja nipumzike, mkinilipa niendelee.
Mkurugenzi ana hizi taarifa kwamba hujalipwa?
Anajua na alisha saini certificate, kila mtu anajua, mkurugenzi anajua, nani afisa elimu. Hata leo asubuhi nimeongea na afisa elimu.
Ndio.
Wanaingilia mlango huu wanatokea ule.
Haya, niachie nitalifanyia kazi hilo, lakini tunataka mimi nitahakikisha hayo malipo tunayafuatilia upate, kwa sababu nafahamu fedha zipo, na sisi hatutaki kinapofika mwisho wa Januari wanafunzi wanatakiwa wasome kwenye haya madarasa.
Kwanza naibu meya, ngoja nikwambie hilo jambo. Mimi nilishampata mkurugenzi personal nikamwambia. Mimi nilishampata afisa elimu nikamwambia, naibu meya, na kuhakikishia hicho mnachotaka hakitawezekana, kwa sababu huu ni mwezi wa 8 umeisha, tuna mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, miezi minne. Kazi siku nawaambia jamani, kama mnajua mwaka kesho watoto wataingia humu, tuanze sasa. Hali ni kama hiyo, una miezi miwili unadai hulipwi. Kwa hiyo hilo jambo kama unalishughulikia kweli, lishughulikie ili mwezi wa 9 ikiwezekana tarehe 1 tuanze kupanda juu, kwa sababu huku chini kote
Kwani mkataba wako unasemaje? Maanake unapokuwa unapewa kazi kama mkandarasi,
mkataba wangu nikishamaliza kumwaga hapo umeishia hapo,
ndio ushamaliza kumwaga hapa, umeishia hapa.
umeishia hapo, ndo mkataba wangu. Kama watataka tuendelee, huo ni mkataba mwingine. Lakini kwenye hiyo shule kibaya zaidi ni kwamba chini hamna darasa hata moja, madarasa yote yako juu. Kwa hiyo lazima floor ya juu imwagwe, madarasa yakatwe.
Hilo nimesema
Sasa ukiangalia miezi minne, umwage hiyo floor ya juu umalize na ukubwa wake, ukate tofali, upige ripu, upige rangi, ufanye, tutafanya hapo kazi na taa, kitu ambacho hatuna sababu yoyote ya kwenda huko, maana tuna muda.
muda upo.
Haya, niachie, nitalibeba hilo, nitalibeba, lakini ije mvua ije jua, Januari wanafunzi wanatakiwa ingia hapa.
Haya, hilo jambo litakuwa gumu kweli. Mimi huwa nafanya kazi kwa spidi, lakini nakuhakikishia
Sasa kama litakuwa gumu,
Umeshindwa kazi.
ingelikuwa, unasikia meya, ingelikuwa ni kumwaga tu mazege inawezekana, lakini kazi zinazokuja kufuatia zinaenda ni kazi za kusubiriana.
ndio
Yaani lazima umalize kujenga tofali ndio upige ripu. Lazima ukishapiga ripu, lazima nyumba ikauke kwanza ndio ipake rangi.
Eh.
Unaona? Lazima upake rangi ndio uweke tiles. Huwezi kuweka tiles kabla hujapaka rangi.
Tena ipo serious.
Kwa hiyo kazi zitafuatia hapo mbele ni kazi za kusubiriana.
sasa injinia we nisikilize basi injinia, na mimi unisikilize na mimi.
Maana nilikuwa naomba tuanze mapema.
Wewe umeanza kuingia uoga na unaanza kutukatisha tamaa mapema, kwa kuwa umesema kazi yako wewe inaishia kwenye kumwaga jamvi.
Ipo tena
Baada ya hapo tutajua ni nani ambaye tutampa kazi ya kuweza kumit huo muda.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Asante.
wewe.
Mwanzoni tulikuwa tunakwepa sana kuwapatia local fundi kufanya miradi kama hii.
Koko.
Huu mradi ni wa takribani bilioni 3 na zipo fedha ambazo zimeshashushwa. Tunatarajia pale mkandarasi anapo raise certificate awe na capacity ya kuendelea na kazi, kwa sababu lazima atalipwa na fedha zipo. Kwa hili nitalifuatilia kwa mkurugenzi na timu yake na kuweza kujua kwamba haya malipo yamekwamia wapi, lakini sitavumilia kwa maelekezo ya mstahiki meya alionipatia na maelekezo ya baraza letu la madiwani kwamba hii miradi inapofikia Januari wanafunzi wanatakiwa wawe madarasani. Sasa sitavumilia mkandarasi anakaa Anajitenga, anakwepa, maana ni kukwepa. Huwezi ukaweka marini, hujakunja chuma, marini zinaendelea kuharibika. Hatuwezi tukavumilia kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mwalimu, na naomba mwalimu unipe taarifa za kila leo. Na mheshimiwa diwani ni kuombe taarifa za hapa muhimu sana. Hatuwezi kuwa na wakandarasi wa hivi. Taarifa za hapa, ufuatiliaji wa karibu. Kama hivi nisingekuja tusingejua kwamba hapa kazi mkandarasi hayupo, kazi imesimama. Kwa hiyo ni muhimu mheshimiwa diwani tufuatilie hivi vitu kila siku. Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru kwa kufuatana nami kwenye ziara hii ambayo ilikuwa ni kufuatilia miradi ya maendeleo, lakini pia nimetembelea kituo chetu cha afya cha Tandale ambacho nimekwenda kuona namna ambavyo wanatoa huduma, na kuna baadhi ya mapungufu tumekutana nayo pale, ikiwemo swala changamoto ya nafasi pale Tandale, na nimewaahidi wananchi wa Tandale hili tutalibeba kwa uzito, na nitakwenda kushauri Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na mkurugenzi na baraza letu la madiwani ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukapata ardhi pembeni ya ile zahanati tuweze kupanua huduma pale. Lakini pia kama mlivyoona, nimefanya ziara ya kushtukiza katika shule ya Abbas Tarimba, shule mpya, kuona maendeleo ya ujenzi unakwendaje pale. Ni kwa masikitiko nimekuta mkandarasi hayupo site, na nimepiga simu mbele yenu na majibu mmeyasikia. Sasa nitoe rai kwa wataalamu wetu, hasa ofisi ya manunuzi, kwenye swala la hawa wakandarasi tunaowapatia kazi za serikali, wawape wakandarasi wenye uwezo, wawape wakandarasi wenye uwezo, si wenye uwezo tu wa kufanya kazi, pia wenye uwezo wa kutumia muscles zao bila kutegemea moja kwa moja fedha za serikali. Kwa nini tulikataa? Tulikuwa tunaipiga vita swala la force account? Ni kwa sababu ya changamoto kama hizo. Tunahitaji kazi ambazo zina kiwango, lakini tunahitaji kazi ambazo mkandarasi awe na uwezo wa kifedha pia. Sasa hili lililotokea hapa, nimeambiwa kuna changamoto katika ofisi ya mkurugenzi, na nikasema tena, nimpigie na injinia, nilimpigia pale sijampata, labda yeye anaweza akatusaidia kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimekwamisha. Mimi niseme tu kwamba naona injinia wetu halmashauri na yeye hajapokea simu, pengine ameshajua kwamba mimi niko huku, lakini niseme tu kwamba hawa wakandarasi wanawapatia kwa namna yote ile, lazima mkandarasi awe na uwezo. Lakini kwa ile ambalo niloliona Tandale, ije mvua ije jua, ni lazima tuhakikishe Januari wanafunzi wanaingia pale. Hatutakuwa tayari na mimi sitakuwa tayari kuvumilia kuona watoto wa Tandale wanakosa madarasa ya kuingia darasani inapofikia Januari, kwa sababu pale tuna madarasa mangapi mheshimiwa? Matatu, tisa ambayo yanatumika sasa hivi, madarasa 9 ambao wanafunzi walioko wataingia kidato cha pili. Wakiingia kidato cha pili Maana yake ni nini? Maana yake wa kidato cha kwanza wanapaswa wapate nafasi. Kwa hiyo hatutakuwa na madarasa endapo shule hii haitakamilika kwa wakati.